Baada ya kusitisha maandamano yake ya mass protest hapa nchini ya duru ya kwanza mwezi uliopita, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya siku ya leo ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023 ameweza kutangaza marejeo ya maandamano ya mass protest kwa duru ya pili. Hata hivyo, utawala wa Rais William Samoei Ruto umekuwa ukiimba kwamba Odinga aweze kuyapea mazungumzo ya bipartisan muda kwanza yaweze kufanyika. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kupitia kwa mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Wycliffe Oparanya aliyekuwa seneta wa kaunti ya gavana wa kaunti ya Kakamega wameweza kutangaza maandamano mapya ya Kenya nzima kuanzia siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 ili kuing'oa serikali ya Bwana Ruto mamlakani. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanadai kuwa vitendo vya serikali kuu vya hivi majuzi kutangaza kwamba wameweza kupunguza unga wa mahindi kwa bei ya shilingi 150, kitu ambacho Wakenya wengi wameweza kusema kwamba ni ukora. Wameelezea kwamba hawajaona unga wa bei nafuu hapa nchini licha kwamba Ikulu kuu iliweza kutangaza kupunguza unga huo. Oparanya, msemaji wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ameweza kuelezea kuwa watakuwa wanalazimisha utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, licha ya kwamba wamekuwa kidedea wakitaka kuzungumza naye Rais William Samoei Ruto ili waweze kuelewana, ila anawaonyesha kiburi. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanatazamiwa kutoa ratiba nzima, yaani timetable ya maandamano yao ya mwezi wa 4 pamoja na mwezi wa 5 mtawalia mpaka kipindi Rais William Samoei Ruto atakapoamua kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini ili kuweza kubaini yule ambaye aliweza kuibuka mshindi baada ya Odinga kudai kwamba aliweza kushinda uchaguzi wa kuweza kupata kura milioni 8.1 huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kura milioni 5.9.